Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bana, unaambiwa uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Sasa maneno ambayo ameweza kuyaandika Mama Dangote yameweza kumfanya Diamond Platinumz aweze kumwaga machozi. Yaani Diamond Platinumz amwaga machozi mara baada ya mama yake kuweza kuandika ujumbe huu ambao mrembo wetu kupitia King Po TV fahamika kwa jina la Waridi atakwenda kutusomea ujumbe ambao Mama Diamond Platinumz kaweza kuandika. Lakini kabla ya hapo, tafadhali tu tumkumbushe mfuatiliaji wetu wa King Po TV yale kuweza kufanya.
Tuna imani mfuatiliaji wetu wa King Po TV uko poa, ni mzima kabisa. Karibu sana, endelea kuwa nasi. Kwanza kabisa tunakuomba usubscribe kwenye YouTube channel yetu, na pia usisahau kubofya kengele itakayokuja hapo ili uzidi kupata taarifa zaidi kutoka nje na ndani ya Tanzania.
Yes.
Karibu sana.
Bana, kwanza kabisa issue ya BET kwa sasa imeweza kumake headline sana. Unadhani kwamba wale ambao walikuwa wanampinga Diamond Platinumz wamefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Matokeo yameshatoka kwa upande wa fans wa Diamond na wa Tanzania kwa ujumla ni machungu, lakini pia kwenye kila jambo ma haters lazima watakuwepo. Kwa hiyo nadhani watakuwa kwa kiasi fulani wamenufaika, lakini pia tunajua kabisa kwamba kwa kiasi kikubwa hizi tuzo zingeikuza sana sanaa ya Tanzania. Kwa hiyo all in all we are very proud kwa ambaye ameshinda, and also we are proud of Diamond Platinumz.
Kweli.
Hajashinda, lakini pia kwetu sisi ni mshindi.
Okay. Tumeweza kuona Burna Boy aliweza kwenda na mama yake mzazi. Wengi tulitamani pia Diamond naye aweze kwenda na mama yake mzazi, au ndo kwa sababu mambo fulani hivi.
Kitu ambacho nadhani Watanzania wengi na watu wengi hawafahamu ni kwamba Burna Boy na kwenda na mamake mzazi hakwenda pale tu kama mama. Mamake mzazi na Burna Boy ni meneja wake. Kwamba yeye amekuwa akimanage, yeye ndo kila kitu kwa Burna Boy, yeye ndo anafanya kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo
Kwamba mama wa Burna Boy ni meneja wa Burna Boy.
yeah,
Kama ambavyo tumeweza kuona the way ambavyo Babu Tale akaweza kuchukua nafasi ya umeneja kwa Diamond Platinumz.
exactly.
Okay.
Kwa yeye ameenda kama manager, kama vile Diamond ameenda na Babu Tale na Burna Boy ameenda na mama yake. So ile ni familia ambayo inasaidiana sana, na mama yake ni mtu ambaye amekuwa na Burna Boy kwa muda mrefu sana na amekuwa akimsupport tokea muda mrefu sana. Kwa hiyo napenda strategy zao, napenda sana strategy zao.
Of course tumeweza kuona namna ambavyo Mama Diamond Platinumz ameweza kushow more love kwa mtoto wake, lakini pia ameweza kuonesha ukubwa fulani hivi wa Diamond Platinumz kupitia platform mbalimbali za muziki. Tumeweza kuona the way ambavyo Diamond amezidi kuimprove, lakini nyuma mama yake amesimama kama ni mtu ambaye anamread ama anamuongoza. Bwana, kupitia akaunti ya Instagram nadhani mwenzangu na mie umeweza kuona ule ujumbe wa Mama Diamond Platinumz ambao aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Tafadhali unaweza kutusomea kidogo tuweze kusikia ama kuweza kuelewa kwa kidogo ambapo wewe utakwenda kutafsiri pia.
Okay, kupitia akaunti yake ya Instagram Mama Dangote ameandika, Nasib akatag Diamond Platinumz, mwanangu, jua kwenye mashindano kuna kushinda na kushindwa. Kubwa ni utambue pale tu ulipochaguliwa kwenye kinyang'anyiro moja kwa moja, nilishakuhesabu wewe ni mshindi tosha. Hivyo piga moyo ngumi na maisha yako ya sanaa inayong'aa kila iitwapo leo yaendelee. Album loading, akiashiria kwamba
Albamu inakuja, mambo makubwa zaidi ya BET yanakuja.
yeah, exactly.
Kuna kipande fulani hivi labda kidogo ungeweza kurudia afu nikakikumbuka nami niweze kujazia jazia vichache, ambapo amesema kwamba mwanangu, jua kwenye mashindano kuna kushinda na kushindwa.
Kushindwa.
Kubwa ni utambue pale tu ulipochaguliwa kwenye kinyang'anyiro moja kwa moja nikakuhesabia wewe ni mshindi tosha.
Yeah, ikimaanisha mamake kama mama ameamua kumtia moyo mwanae, na pia kama mama amekuwa akishuhudia mambo makubwa ambayo Diamond amekuwa akiyafanya, so ameamua kumuonesha kwamba hata kama hujashinda hii tuzo, lakini Kulingana na mambo mengi ambayo ameyafanya na amekuwa akiyashuhudia, tayari kwake ni mshindi tokea.
Ni ile kuchaguliwa tu kwamba wewe pia utakwenda kuwakilisha Afrika kwa namna moja ama nyingine katika kinyang'anyiro cha tuzo ya BET ni moja ya ushindi tosha.
Exactly.
Ili jambo la Diamond Platinumz kuweza kushindwa kuchukua tuzo ya BET, lakini katika mafanikio naweza kusema kwa namna moja ama nyingine huenda atakuwa ameweza kupata connection nyingine nyingine. So, kama ambavyo tumeweza kuona mapicha kibao, lakini pia tumeweza kuona the way ambavyo ameweza kupokelewa na baadhi ya wasanii wakubwa nje, na tumeweza kuona hata huyu Snoop Dogg ameweza kumfollow mara tu baada ya tukio lile kuweza kujitokeza.
Yeah. Yeah, kwa kweli kuacha kwamba ameshindwa kuchukua tuzo, lakini pia alisema kabla hata tuzo hazijatolewa, alisema kwamba ameenda kule kwa ajili ya kuhudhuria hafla ya utoaji wa tuzo na pia kwa ajili ya kumalizia album yake.
Album.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wengi sana kule, kamera zetu zimekuwa zikiona akikutana na wasanii maarufu kule kama P Diddy, kama Chris Brown, Snoop Dogg, mpaka sasa hivi amemfollow kupitia akaunti yake.
Yeah. Ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana.
Yeah, it's a big achievement kwa sababu kuacha kwamba yeye ni mtu Diamond amekuwa si mtu wa kupokea kushindwa, amekuwa akiangalia mbele zaidi, na pia malengo yake makubwa ni kuhakikisha kwamba mziki wake unakuwa zaidi.
Ni kweli.
Kwa tuna imani na tunatarajia kuona kwenye album yake wasanii wakubwa wakubwa sana wa Marekani. So hatujajua exactly ni mmoja ni yupi, ila tunatamani yes.
Ila tutarajie mambo makubwa zaidi.
Yeah.
Kwa upande wako wewe ndugu yangu, mamie mwenyewe Warid, the way ambavyo unadhani kwamba baina ya Diamond Platinumz pamoja na Burna Boy ni msanii gani ambaye labda naweza nikasema ameweza kubeba ukubwa zaidi katika upande wa kazi, tukiachana na masuala ya tuzo?
Kila mmoja ana kazi zake. Kwa upande wa kwa sisi tumeona kazi za Diamond na pia tumeona kazi za Burna Boy, Wizkid, wote tumeona kazi zao na kila mmoja ana play part yake. Cha muhimu ni wao tu kukaa chini, kujitafakari na kuzidi kutoa kazi nzuri zenye ujumbe na zinazofurahisha zaidi, kwa sababu hatuhitaji stress. Watu wanataka mziki mzuri, wacheze, waenjoy, maisha yaendelee. Kwa hiyo waendelee kutupa burudani. Aliyeshinda na ambaye hajashinda asikate tamaa. Aliyeshinda azidi kufanya zaidi, ashinde, na ambaye hajashinda aongeze jitihada zaidi ili aweze kushinda huko mbeleni. Bado tuna imani kubwa sana kwa wasanii wetu, tuna imani kubwa sana kwa mziki wao na kipaji chao. Bado tuna mategemeo mengi sana na makubwa kutoka kwao.
Naambiwa Diamond amwaga machozi.
Yeah, direct, lazima umwage machozi kwa ile,
Diamond amiminikwa na akimiminika kutoka machoni.
lazima kwa hata ingekuwa ni wewe kwa kweli kufika paka pale alafu usipate hiyo tuzo, na jinsi hali ilivyokuwa ikienda mitandaoni tayari watu walikuwa washajua kwamba yeye ndo mshindi.
Umeona the way ambavyo watu wanamdisi kuhusiana na vazi lake la Kimasai.
Kwa kweli mimi sidhani kama wanafanya usahihi kwa sababu yeye ameenda na motion yake ya kwamba Swahili Nation, kwamba asingeenda pale na nguo ambazo wanavaa wale wazungu, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kinaweza kumfanya akawa tofauti. Diamond he is very creative kwa sababu amepiga picha kwamba kila mmoja atakuwa amevaa suti, kila mmoja atakuwa amevaa nguo fulani pale, lakini mimi let me be unique.
Yes.
Kwa akaja na kitu chake cha utofauti ambacho kita present I mean, Uafrika wake, taifa lake, na pia amebeba pia ngao, kwani vitu ambavyo vinabeba Tanzania kwa ujumla na pia vitabeba Swahili Nation kama jinsi anavyoisema.
Yes.
So
Tumeweza kuona pia picha wazungu wamemfuata ile mtu na anakwambia amazing, so amazing, kwamba yani anaona kitu fulani hivi cha ajabu sana, na ni kitu ambacho pia nadhani kwamba hata kama mtu alikuwa amzingatii Diamond kwa namna moja ama nyingine, lakini kutokana na mavazi yale pale tayari atakuwa amefungua akili yake na kuweza kufikiria huyu ni nani.
exactly, yeah, you see. Exactly. Kwa yeye ana malengo, yani huwa nachopenda ni kwamba huwa ana focus kwa vitu vingi sana. So ana plan nyingi. Kama hii haitaenda navyotaka, kuna hii hapa. So in one way or another lazima nitapata kitu pale yani siwezi kutoka hapa nikaenda pale bila kugain chochote. So yeye tayari ameshaikuza sanaa yake na Watu watapiga picha kupitia vazi lake, lakini kila mtu ataanza kujiuliza ni nani huyu, who is this guy?
Yeah.
Kuna yule mwingine amepost kabisa, oh, we got someone from Africa here, na hilo mavazi yake akawa anampiga picha. So definitely ni kwamba inazidi kumkuza, inazidi kumkuza. Kila mtu atakuwa anajiuliza ni nani huyu, kwa nini mbona amekuja tofauti sana? Kwani kizuri sana.
Ni moja ya ushindi tosha.
Yeah.
E bana, wewe mfuatiliaji wa King Po TV, mara baada ya kuweza kusikia ama kushuhudia ujumbe wa Mama Diamond Platinumz, una lipi la kuweza kuliongezea hapo hapo chini? Sehemu nzuri kabisa kuandika comment, fanya hivyo mambo yakae poa, lakini usisahau
Usisahau kusubscribe na kuzidi kuacha comment zako, kwetu ni muhimu sana.
Ndio,
Kumbuka pia tunahitaji maoni yako.
of course, na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakaye kuja. Na hii ni King Po TV.
The best quality in town.
Okay.